Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Hebu andika neno Chrislam kama unaweza, ili nikufafanulie kidogo. Ama andika ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja, maana yake nini? Twende kitabu cha Danieli sura ya 9. Tunaweza kuanzia mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 27. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi za watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Nami nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza alirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Danieli, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu, ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mstari wa 25. Basi ujue na ufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake za Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na andaki, naam katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa ana kitu, na watu wa mkuu na watu wa mkuu na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho wa ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake itasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya mwenye kuharibu. Watu wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaongelea mambo ya unabii. Kabla ya ufafanuzi wa juu ya ujio wa dini moja ya Krislamu, serikali moja na sarafu moja, ni vema turudi kwenye unabii wa Danieli unaohusu majuma 70. Andika majuma 70 ya Danieli. Kalenda ya unabii wa majuma 70 umegawanyika katika awamu kuu tatu. Awamu kuu tatu kama ifuatavyo. Majuma 70 ya Danieli yamegawanyika katika awamu kuu tatu. Kipindi cha kwanza, awamu ya kwanza ni majuma 7. Majuma 7 haya ni sawasawa na miaka 49. Majuma 7 maana yake ni sawasawa na miaka 49. Haya sio majuma ya kuhesabu 1 2 3, hapana. Maana yake ni miaka 49 ndiye inayobeba majuma 7. Biblia inasema, ama tumesoma, kuanzia wakati ilipotolewa amri ya kujenga mji wa Yerusalemu ulikuwa ni mwaka 445 KK kabla ya Kristo. Wakati huo wana wa Israeli wakiwa uhamishoni Babeli. Danieli anaomba akiwa Babeli. Sasa mwaka 445 ndipo wana wa Israeli wakiongozwa na akina Ezra, wakiongozwa na akina Nehemia. Ukisoma kitabu cha Ezra utaelewa na kitabu cha Nehemia utaelewa. Wanarudi sasa kwenda kujenga mji wa Yerusalemu na kuta zake. Kwa kazi hiyo ilianza mwaka 445 mpaka mwaka 396 kabla ya Kristo. Miaka inashuka, haipandi. Kwa wakina Ezra na kina Nehemia walitumia miaka 49 kujenga tena mji wa Yerusalemu na kujenga tena kuta zake. Ezra alijenga hekalu, Nehemia alijenga ukuta na wenzake. Ukisoma kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia utaelewa haya ndivyo yalivyo. Sasa hawa walitumia miaka 49, maana yake juma la kwanza wanatumia majuma 7. Kipindi cha kwanza kati ya majuma 70 wanatumia majuma 7, wanatumia miaka 49. Hapo utasoma kama tulivyosoma Danieli 9 mstari wa 25. Kipindi cha pili. Kipindi cha pili ni majuma 62. Majuma 62 ni sawasawa na miaka 434. Kipindi cha pili cha majuma 70 ya Danieli kina chukua majuma 62. Yalianza mwaka 396 kabla ya Kristo mpaka mwaka 32 baada ya Kristo. Hapa mwaka 32 tumesoma hapo, anasema majuma 62 yameamriwa. Basi ufahamu, tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7 moja, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na handaki zake, hata nyakati za tabu. Ukisoma Danieli 9:26 anasema baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Kwa hapa tunaenda mpaka mwaka wa 32 wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, ni mwaka wa 32 baada ya Kristo. Wengine wanasema 32, wengine 33, lakini mwaka wa 32 ndipo Yesu anasulubiwa. Sasa hapo ndipo unatimia unabii, Masihi anakatiliwa mbali. Baada ya mwaka wa 32 inabaki juma moja. Juma moja hili tunalisoma Danieli 9 mstari ule wa 26. Anasema baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa ana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja. Kuna watu wa mkuu atakayekuja, watakuja kuuangamiza mji uliojengwa na patakatifu pake. Kwa sehemu ya unabii huu imetimia mwaka 70 AD, mwaka 70 BK baada ya Kristo, wakati jemedari Tito kutoka dola ya Rumi, Roman Empire, alivamia Yerusalemu, akauchoma moto, akavunja na hekalu, na mpaka leo ukienda Israeli hawana hekalu, lilivunjwa mwaka 70 AD, mwaka 70 baada ya Kristo. Kwa baada ya hayo kutimia, ni sawasawa na Yesu alivyosema katika Mathayo 24, au wakati anaingia ndani ya mji anasema, Yerusalemu utavunjwa, utaharibiwa, kuta zako zitaondoka, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Watu wakaona Yesu anafanya masiara. Lakini mwaka wa 70 jemedari Tito alikuja akalivunja hekalu. Leo hekalu ya Yerusalemu alipo, sanduku la agano alipo. Wayahudi leo wanaabudu kwenye mabaki unaitwa ukuta wa maombolezo. Kwa wale ambao tunaendaga Israeli, huwa tunakwenda kwenye ukuta wa maombolezo kuomboleza. Wanaamini Wayahudi baada sasa baadaye watakwenda mahali pale kwenye mabaki ya ukuta wao, watalijenga hekalu. Leo kienda Israeli, pale lilipobomolewa ukuta ule, lilipobomolewa hekalu, ndipo pale pale kwenye mlima Moria, andika mlima Moria, ambako Ibrahim alijenga madhabahu kwa ajili ya kumtoa Isaka. Kwenye mlima Moria ndipo ilipokuwa hekalu la Sulemani. Sasa pale kuna madhabahu, na kwenye madhabahu yale ambako Ibrahimu alimlaza Isaka, leo kumejengwa kitu kinaitwa Dome of the Rock. Dome of the Rock kwa Kiswahili inaitwa Kaba ya Mwamba. Lakini mahali pale kuna madhabahu imejengwa kwa ajili ya Waislamu. Pale pale ambako Ibrahimu alimtoa Isaka, wao wanasema Ibrahimu alimtoa Ishmaeli. Kwa eneo hilo kwao wanasema ni takatifu, kwa Wayahudi wanasema ni takatifu, na kwa Wakristo wanasema ni eneo takatifu. Hapo ndipo sasa tunakwenda kuona huu mzozo unakwendaje. Kwa hapa pale ukifika, bahati nzuri mimi nimefika, kuna majengo mawili, kuna Dome of the Rock na kuna msikiti wa Al-Aqsa ambao Waislamu wanaamini Mtume Muhammad alishushua pale zile nguzo tano za Kiislamu. Kwa zile nguzo tano za Kiislamu alizipokelea pale Mtume Muhammad. Na nina vizuri, haya mambo yako wazi. Kwa sasa ukienda Israeli, Wayahudi wanataka waende pale kwenye madhabahu ya baba yao Ibrahimu waabudu, Waislamu wanasema hakuna. Nafikiri hata juzi hapa kati, kama mfuatia taarifa habari, Ni ngumi, ni vurugu, ni mabomu, ni machozi na kwenda mbele. Ninasema haya ili tutakapokwenda huko mbele utakuja kuelewa maana yake ni nini. Wayahudi kama Wayahudi wanaamini katika Ibrahimu kwamba ni baba yao wa imani. Wakristo kama Wakristo, ukisoma Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Kuna sisi ni uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Na sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kwa sisi tunaamini katika Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Yesu Kristo. Wayahudi wanaamini katika Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wanamsubiri Masihi wao. Huyu Yesu wetu wao hawamwamini. Waislamu wanamwamini Ibrahim kama baba yao wa imani, katika Ibrahim, katika Ishmaeli, katika Mtume Muhammad. Wao wanaamini hivyo. Kwa hizi dini tatu chanzo chao cha kuamini ni kimoja. Halo, baba yao wa imani ni moja. Kwa unaanza kuiona sasa, hawa wanaokuja kutuletea Krislamu wanataka kusanya wana wa Ibrahimu. Ndiyo lugha watakayokuja nayo. Wanamkusanya Myahudi, wanamkusanya Muislamu, wanamkusanya Mkristo, wanasema tunagombania nini? Sisi ni watoto wa baba mmoja. Halo, hicho ndicho kitakachokuja huko mbele. Lakini kabla sijaenda huko, nikupeleke polepole. Kwa baada ya Tito kubomoa ile hekalu, Yerusalemu ikavurugwa, Wayahudi wakavurugwa, wakatupwa mbalimbali huko duniani. Ule mji wa Yerusalemu wakaingia Waislamu huko baadaye, wakajenga ngome yao. Kwa mfano ukienda Israeli, mahali pale ambako Yesu, mahali pa juu pale paligeuzwa, ambako walifanya karamu ya mwisho, paligeuzwa kuwa madrasa. Hata ukifika pale pale unakuta ni madrasa. Lakini ukienda mahali ambapo Injili ya Yohana sura ya 5, nyumbani kwa Mariam alikozaliwa Bikira Mariam, ile nyumba yao na eneo lao lile kulikuwepo na kanisa, waligeuza pia kuwa madrasa, lakini hawakulivunja kwa sababu na wenyewe wanaamini Isa bin Mariam ndiye Yesu, kwa hiyo hawakuvunja mahali pale. Kuna vitu ambavyo Waislamu kama Waislamu ama dini ya Kiislamu ilivibakiza kwa sababu na wenyewe huyu Isa wanasema ndiye Yesu, wanamwamini kwa mfumo huo. Nakupa ufahamu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa niendelee na kipengele. Kwa baada ya Masihi kukatiliwa mbali, tayari mwaka wa 70 amekuja Jenerali Tito, yeye akabomoa lile hekalu. Lakini huyu jenerali wakati anakuja anaitwa watu wa mkuu atakayekuja. Maana yake hapa kuna mkuu atakayekuja, ambaye yeye atakapokuja, yeye ndiye atakayekuja kufanya mambo mabaya ya kuleta machukizo ya uharibifu. Sasa hapa tulipo, tupo kipindi gani? Kwa kipindi cha tatu cha unabii wa Danieli ni juma moja, yani miaka 7. Sasa hii miaka 7 ndani mwake kuna gepu, kuna miaka hapo katikati haisemwi. Danieli alionyeshwa kujenga kwa hekalu, kukatiliwa kwa Masihi, kuvunjwa kwa mji wa Yerusalemu. Lakini hapa kipindi kingine hiki tulicho nacho, yeye akuonyeshwa, anakuja kuonyeshwa kipindi cha dhiki kuu. Halo, ni unabii. Kwa hapa katikati mwaka 33, kuanzia mwaka 33, narudi pale kabla ya juma la mwisho la 7, kuna vipindi 7 vya kanisa. Halo, kabla ya miaka 7 ya mwisho ama juma moja na mwisho, kuna vipindi 7 vya kanisa. Nimesema kipindi cha kwanza kina miaka 49.
Kipindi cha pili kina miaka 434. Kipindi cha tatu hakijaja. Maandalizi sasa ya kwenda kwenye juma la mwisho la miaka 7 ndiyo haya ambayo tumeandika kwenye kitabu cha Chrislam, maandalizi ya kuelekea huko. Bwana sifiwe. Sasa hapa toka mwaka 33 baada ya Kristo kuna vipindi 7 vya kanisa kama ifuatavyo. Kuanzia mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo kuna kipindi cha kanisa kinaitwa kipindi cha mitume. Na kipindi hicho kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kwa hapo sasa unakwenda Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Ndiye inayoeleza vipindi 7 vya kanisa. Na vipindi hivi 7 vya kanisa ambavyo kinaanza baada ya Masihi kukatiliwa mbali, maana yake kipindi kinaanzia Goligota. Yesu alipokufa, anasema Mathayo 26:26, hii ndiyo damu ya agano, ndipo kipindi cha kanisa kinaanza. Kwa wakati Yesu yuko duniani, yeye hakuwa kwenye kipindi tulicho nacho, yeye alikuwa kwenye kipindi cha agano la kale. Kwa agano jipya linaanza yeye alipofanyika sadaka, ndipo kitu kinachoitwa kanisa kinaanza. Na kanisa lilianza na watu 120. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Walikusanyika mahali pa juu watu 120, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kuanzia hapo kanisa likaanza. Haleluya. Sasa mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK, hiki ni kipindi cha kanisa la mitume. Kipindi cha kanisa la mitume kinawakilishwa na kanisa la Efeso, kanisa la Efeso, kanisa la Efeso, kanisa la Efeso. Kipindi cha pili cha kanisa, hiki ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kilianza mwaka 100 mpaka mwaka 313. Kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Mateso ya kanisa ndio kipindi hiki ambacho sasa kila Mkristo aliyemkiri Yesu alipitia mateso. Wakristo wengi waliuawa. Ukienda maeneo yale ya Uturuki, ukienda maeneo yale ya Asia ndogo ambayo ni Uturuki, Asia Minor, watu wengi walisulubiwa. Kumbuka kanisa la Efeso liko katika nchi ya Uturuki, na mwanzilishi wake ni Yohana Mtakatifu ambaye ameandika Injili ya Yohana, na yule aliyeandika kitabu cha Ufunuo, yeye ndiye aliyekuwa baba askofu wa kwanza wa kanisa la Efeso. Katika mitume wa Yesu Kristo, Mtume Yohana ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Waliangamizwa kwa sababu ya jina la Bwana wetu Yesu. Kwa kipindi hiki chote ni kuanzia mwaka ule wa 33 mpaka mwaka wa 100, kanisa wanaliangamiza. Wanaangamiza mitume hawa. Lakini baadaye yakaja mateso kwa kanisa. Maana yake kila Mkristo alipokuwepo hakuruhusiwa kwenda shule kwa sababu ni Mkristo, hakuruhusiwa kumiliki ardhi kwa sababu ni Kristo. Watu waliuawa. Ndipo hapo sasa unakuja kuona kwenye Biblia wanatajwa watu akina Polycarp, watu akina Antipa, watu mbalimbali ambao walikuwa ni mashahidi wa Yesu waliweza kuuawa kipindi hicho, lakini pamoja na kuwaua kanisa la Bwana liliendelea. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kipindi cha tatu cha kanisa ni kipindi cha upagani wa kanisa. Upagani wa kanisa ulianza mwaka 313 mpaka mwaka 590. Ulianzaje? Kwa hapa katikati kwenye kipindi cha pili cha mateso waliinuka makaisari 10 ambao wanawakilisha utawala wa dola ya Rumi. Wale makaisari waliwaua Wakristo. Wako wengine mpaka waliriki kujiita Mungu waabudiwe.
Na walipokataa, kwa mfano kama Kaisari Domitiani alijenga hekalu kabisa. Ukienda Uturuki hekalu lake lipo. Anasema mimi ni Mungu, anaingia ndani ya hekalu watu wamwabudu. Waliokataa alikwenda kuwasulubisha kwenye mlima Hararati huko Uturuki. Hiyo ni historia. Kwa ukienda katika maeneo haya vitu vingi utaviona. Lakini mwaka 313 mpaka mwaka 590 hapa tunaona kipindi cha upagani wa kanisa kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kwa kipindi hiki cha tatu ni kipindi ambacho ni cha upagani wa kanisa. Haleluya. Upagani wa kanisa unatokana na nini? Baada ya kanisa kuteswa, aliinuka kaisari mmoja anaitwa Konstantini. Yeye Konstantini, mama yake anaitwa Elena. Mama yake huyu alikuwa ni Mkristo. Mwanaye yeye anaamini dini ya kimila, dini ya Kiitaliano, dini ya Warumi. Kwa mama yake akawa anamwambia mwanaye amwamini Yesu, anakataa. Lakini mama. Kwa hiyo Biblia inaeleza baadaye, siku moja huyu Konstantini akawa anakwenda kupigana na kaisari mwingine anaitwa Vespasian. Usiku amelala kwenye ndoto akaona alama ya msalaba. Akasema, mama aliniambia msalaba ni ishara ya ushindi. Akasema bila shaka kwa ishara hii nitashinda, nami nikishinda nikarudi salama nitakuwa Mkristo. Mpe Bwana Yesu makofi. Konstantino akaenda akapigana Vespasian, akapigana akashinda. Kwa aliporudi akatangaza kwamba yeye ni Mkristo. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa kuanzia hapo sasa, yeye ni Kaisari, anaongoza serikali, na wale wa dini ambao alikuwa amewanyanyasa miaka yote wapo. Ikabidi kiitwe kikao. Kaisari kaamua kuwa Mkristo na katangaza rasmi dini ya serikali ni Ukristo. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa ikabidi akae na viongozi wa dini ili wao waende pamoja. Walipokaa sasa, ndipo likazaliwa kanisa linaloitwa Roman Catholic. Maana yake ilipo serikali ya Roma kuna na kanisa. Unanielewa? Kulipo Kaisari na kuna kanisa. Kwa huyu Konstantini ndiye akaanza kujenga makanisa kwenye utawala wake. Kwa makanisa yote yaliyojengwa katika nchi ya Israeli ambayo tunakwendaga leo tunayakuta yamejengwa na Konstantini wa Rumi. Mpe Bwana Yesu makofi. Mahali alipozaliwa Yesu Bethlehem kajenga Konstantini. Nazareti kajenga Konstantini. Sijui wapi kajenga Konstantini. Ukienda katika nchi ya Uturuki ndipo kabisa aliamua kwamba yawe makao makuu yake, akajenga makanisa makubwa. Ukienda pale kuna kanisa la kubeba watu 10,000, leo limegeuzwa kuwa msikiti wa buruu, liko pale mjini Istanbul, lakini Konstantino alilijenga. Ukienda katika mji wa Uturuki kuna kanisa linaitwa Hagia Sophia, Konstantino alilijenga, leo ni msikiti watu wanaswali. Kuna kanisa lingine linaitwa Hagia Irene, leo ni msikiti wanaswali, lakini lilikuwa ni kanisa la Roman Catholic ambalo Konstantini alilijenga. Sasa Konstantino akafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Ukristo unainuka duniani. Sema amen. Yeye akiwa kiongozi wa serikali. Kwa hiyo kila aliyetaka kusoma lazima awe Mkristo. Unataka kujenga uwe Mkristo. Kwa watu wakajiunga na Ukristo kama chama cha nini? Chakula na kushiba. Unanielewa? Kwa ajili ya masilahi watu wakaamua kuwa Wakristo. Kwa hiyo hata ambao hawakuwa na mpango ilibidi waende wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, akawa wafasi. Lakini naeleza nini? Konstantino akalifanya kanisa likaheshimika. Naongelea kanisa. Nasema naongelea kanisa. Kwa kutajwa jina la Yesu hakuwa najisi tena. Kwa kilichofanyika sasa, Baada ya Kaisari Konstantino, ukienda katika nchi ya Uturuki niliyokuwa naeleza, kuna vitu vya kihistoria aliviweka pale. Jambo la kwanza, fimbo ya Musa iko Uturuki. Fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu, Kutoka sura ya 14 utaiona iko Uturuki. Lakini jambo la pili, kuna upanga wa Daudi uliomkata Goliati. Ule upanga wa Goliati unaitwa upanga wa Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 17 uko Uturuki. Unanielewa? Konstantino huyo huyo akaleta tena. Kama mnakumbuka kwenye Biblia, mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji aliuawa kwa kukata kichwa, kichwa chake kikuzikwa, kilikaushwa. Akapewa zawadi mtoto wa Herode, kikawa kiko kwenye makumbusho ya Israeli, akaenda akakichukua akatia kwenye makumbusho ya Uturuki. Mpe Bwana Yesu makofi. Ukienda katika Uturuki ile kuna mkono wa Yohana Mtakatifu. Walijaribu kumkata mkono, kumuua, akufa. Ule mkono wakasema haya ni maajabu, wakaukausha, wakautia kwenye jumba la makumbusho. Sasa upagani wa kanisa unakujaje? Tayari huyu ni kiongozi wa serikali na hapa kuna kiongozi wa dini, wanaamua hawa kufanya kazi pamoja. Halo, matokeo yake ni nini? Kanisa likamezwa. Kuna vitu ambavyo si sahihi sana vikaingia ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwapendezesha watawala. Kwa nafikiri unaweza ukaelewa kwamba anachokisema ni nini, lakini upagani ukaingia ndani ya kanisa kwa sababu watu walifunga ndoa na serikali. Yesu anasema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Watu wanaungana na Kaisari ili kula maisha ya duniani. Hapo uokovu, hapo Ukristo lazima utapwaya. Konstantino mwenyewe alikataa kubatizwa, ubatizo wa maji mengi. Wakaja kumbatiza siku anakufa kwenye maji kwenye bakuli, kwa sababu alisema mimi ni mfalme, mnawezaje kunipeleka baharini mkanibatiza? Cheo cha mtu kikafanya kanisa likanywea, kwa sababu yeye ndiyo mtoa hela. Haleluya! Wakaja kumbatiza Konstantino wakati anakufa ni mzee babu. Lakini tunaweza kumshukuru Konstantino kwa sababu amelifanya kanisa liko duniani mpaka leo. Nasema amelifanya kanisa leo lipo mpaka duniani mpaka leo. Kwa wakati watu wanataka kutufuta, yeye alitumia majeshi yake kanisa lisifutwe. Kwa maeneo mengi sana walirudisha heshima ya Ukristo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kipindi cha nne cha kanisa ni kipindi cha maovu ya kanisa. Maovu ya kanisa kilianza mwaka 590 mpaka mwaka 1500. Maovu ya kanisa. Maovu ya kanisa ni nini? Baadaye kadri kanisa lilivyoshamiri, wakatengeneza masomo ya theolojia, seminari kama hizi watu wanakwenda wanasoma huko, na vibaka wakaingia. Kwa mtu akaona kumtumikia Mungu ni kama eneo la kupata kulakula. Kwa ikatokea sasa katikati hapa akatokea kiongozi wa dini akatangaza, wewe ukitenda dhambi unaweza ukanunua cheti cha msamaha. Halo. Yaani hapa unataka kutubu, mimi nakuuzia cheti cha msamaha 1 million. Unaachia milioni mwaka mzima, wewe kunywa, lewa, umesamehewa mpaka mbinguni, baba mchungaji kaja kusamehe. Kwa hebu mpe Bwana Yesu makofi. Kwa vikaanza kuuzwa vyeti vya msamaha. Ukisoma kwa habari hiyo utaliona kanisa la Thiatira. Kanisa la Thiatira linawakilisha maovu ya kanisa. Upagani wa kanisa ni Pergamo. Waliweka mpaka madhabahu za miungu. Ndio maana leo unasikia Mkristo anakuambia jisaidie na Mungu atakusaidia. Maana yake anasali na kwa mganga anaenda. Anasali na iliza anavaa. Wakati Mungu anakataa wewe na mimi tusivae ilizi. Ezekieli 13 mstari wa 20, Mungu anasema mimi nipo kinyume na ilizi. Lakini leo Wakristo wangapi wana ilizi? Wengi tu. Watu wanaishi kindumba ndumba.
Na saa ya ibada wanaingia kwenye ibada. Double standard, watu vuguvugu wasioeleweka tunao ndani ya kanisa, kanisa ovu. Lakini hapa maovu ya kanisa yaliletwa na viongozi wa kanisa. Ndio maana leo usishangae haya mambo tunayaona sasa huku. Maovu ya kanisa yakaingia, vitu kama vya upako vikaanza kuuzwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19 unaanza kuwaona kina Demetrio waliokuwa wanauza vifaa vya ibada, viekaru, vijumba. Wanamkamata Petro, wanataka kumuua, kwamba Petro anatuharibia biashara. Na leo hii biashara za namna hii za kuuza viekaru zipo. Badala ya watu kujazwa Roho Mtakatifu wanajazwa maji. Badala ya watu kujazwa Roho Mtakatifu wanajazwa mafuta. It is a business as usual. Watu wanatumia muda huo kutengeneza hela, maovu ya kanisa. Mahali pa kuombewa mtu anakutoza hela. Yesu anasema toeni bure mmepata bure, lakini hapa hakuna cha bure. Ukitaka kusamehewa nunua cheti. Kwa haya mambo yakaleta itirafu. Ukisoma vile vitabu vyangu yakaweza kuinua wana matengenezo, wakina John Wesley, wakina Martin Luther. Ndipo sasa wakainuka wakaanza kupingana na kanisa lao ambalo walikuwa wanalitumikia kwa misingi hiyo. Kwa unapoiona haya mambo nayasema, si kwamba nakurupuka, nasema vitu ambavyo viko na ushahidi wake upo. Bwana asifiwe. Kwa kanisa la Thiatira linawakilisha kipindi cha maovu ya kanisa. Kanisa la Sardi linawakilisha kipindi kingine cha kanisa ambacho ni kipindi cha matengenezo. Mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 tunakiita kipindi cha matengenezo kwa sababu wana matengenezo waliinuka ndani ya kanisa wakaja kusimama against na haya mambo ambayo yanafanyika ndani ya kanisa. Kwa kipindi cha sita kilikuwa ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Mwaka 1700 mpaka mwaka 1900 tunaliona kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia ni kanisa la kimishonari. Haya makanisa yote yako nchi ya Uturuki, lakini makanisa haya yanawakilisha vipindi saba vya kanisa. Ni miaka mingi sana. Sasa leo hii sisi tupo kipindi cha saba, kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Kimeanza mwaka 1900 mpaka Yesu atakaporudi, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ninakueleza haya uyaelewe. Leo tuna kanisa vuguvugu, kanisa ambalo si moto si baridi. Watu hawaeleweki uniform yao, wanakwenda mbinguni ama waendi. Hiki ndicho kipindi tulicho nacho, na ndani ya kipindi hiki sasa ndipo haya mambo ya ujio wa dini moja, serikali moja yanaanza kutengenezewa mkakati. Nimesema kanisa wakati inajiandaa kunyakuliwa. Tunarudi pale pale Danieli 9:26 hadi 27. Mkuu atakayekuja atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, yaani miaka 7. Lakini kabla hajaja mpinga Kristo, yeye mpinga Kristo ni lazima atoke kwenye dola ya Rumi ya kale. Yaani ile dola ya Rumi ya kale ilipokuwa inatawala, ndipo mpinga Kristo atakapotokea. Moja ya mikakati yake ambayo sasa tunaiona ni maandalizi ya uanzishwaji wa dini moja, serikali moja na sarafu moja. Utasoma sasa Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Anasema, kisha nikamuona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa ni mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka, yaani shetani, akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vinywa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inataja habari za mnyama. Huyo mnyama atakayekuja hauwezi kumwelewa kiurahisi sana mpaka usome vitabu mbalimbali. Mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10. Huyu ndiye mnyama anayehusiana karibu na yule mwanamke aitwaye Babeli Mkuu, utakayemsoma Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Anatajwa Babeli Mkuu, anatajwa kama mwanamke mama wa makahaba na machukizo ya nchi, mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hapa tunamuona Ufunuo 13 anatajwa mnyama, Ufunuo 17 anatajwa mwanamke ambaye ni Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wawili hawa wanaonekana kuhusiana kwa karibu, kwa kuwa mmoja wao ambaye ndiye mnyama anambeba yule Babeli Mkuu. Mwisho wa uhusiano wao ni kwamba wataasimiana kiwango cha yule mnyama kumwangamiza mwanamke, yaani yule kahaba. Ni vyema tuangalie mmoja mmoja, na haswa hawa watu wawili kama nilivyowataja. Labda niende haraka haraka. Ukienda katika jumuiya ya Ulaya, wao wameweka inaitwa tawa, wanasema ni mnara mpya wa Babeli. Ndiye jengo lao la bunge, ni mnara mpya wa Babeli. Sio kama unaelewa, mnara mpya wa Babeli, jumuiya ya Ulaya ile. Lile jengo lao wanaliita mnara mpya wa Babeli. Tunapochambua habari ya ujio wa dini moja, serikali moja, ni vyema tukachambua kwa kutulia sana, kuangalia mambo na matukio. Ukiangalia jengo lao linafanana kabisa na mnara wa Babeli na jengo la mnara mpya wa Babeli waliojenga. Walichukua ramani ya jengo la Babeli alilolijenga Nebukadreza kule Iraki. Kumbuka alianza kujenga Babeli Nimrodi, Bwana akawafarakanisha. Baadaye Babeli hiyo hiyo akaja kuijenga Nebukadreza. Lile jengo la utawala wake alilolijenga ndilo hawa wamechukua ramani wakaenda kujenga European Union, bunge lao. Lakini kibaya zaidi, ukienda pale kwenye jengo lao nje wameweka sanamu ya mwanamke amepanda mnyama, ndio ishara ya jengo lao. Nembo ni jengo la mwanamke aliyepanda mnyama. Bwana asifiwe. Lakini hayo utayapata ndani kwenye kitabu chetu. Kwa unaweza ukaona kwamba mnyama mwenye huyu ndiye mnyama anayehusiana karibu na yule mwanamke haitwaye Babeli Mkuu. Naye ana sifa ambazo tunapozichambua moja baada ya nyingine tunaona kuna mahusiano na hiki ambacho tunakisema. Jambo la kwanza ni mnyama mwekundu sana, amejaa majina ya makufuru, amebeba yule kahaba, ana vichwa 7, ana pembe 10, alikuwepo naye hayuko tena, atakuwapo. Yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kufanya uharibifu. Wakazi wa dunia watamstajabia kwa sababu alikuweko akawa hayuko, kisha akawako tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitafsiri kidogo kwa wale ambao labda tunahitaji kuelewa. Mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 ni nini? Hasiri ya maneno haya mnyama na vichwa 7 na pembe 10. Mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 hawezi kuwa mnyama halisi.
Yaani mnyama wa porini mwenye vichwa 7 pembe 10. Huyu mnyama hayupo. Haya ni maneno, ni lugha ya kinabii. Bwana asifiwe sana. Hakuna mnyama wa aina hiyo anayeweza kuwepo mwenye pembe 10. Lakini hapa ni mambo ya kinabii. Sasa ili umuelewe huyu mnyama, unakwenda kusoma Danieli sura ya 7 ule mstari wa 4 mpaka ule wa 7, unamuona maneno ya unabii wa Danieli ambayo Mungu alimpa wale wanyama, akiwa anataja zile falme, anataja ufalme wa Babeli, anataja ufalme wa Jemi, anataja ufalme wa Ugiriki, anataja ufalme wa Roma, anataja ufalme wa Ulaya. Kwa lile sanamu la Danieli lile ukiliangalia, anamtajia zile falme ambazo zitakuwepo. Lakini mwisho yote unakuja ufalme ambao ni ufalme wa Ulaya ambao unawakilishwa na wale wanyama Daniel aliyowaona. Danieli sura ile ya 7, ile sura ya 7 unaweza ukaona kuna wanyama wanatajwa mahali pale. Ninayasema haya ili ukupeleka kwenye mlolongo mzuri ili uweze kuona. Lakini nataka nikuambie, tunapoongelea Kristo tunaongelea nini? Ujio wa dini moja unakuja kufanya nini? Ujio wa serikali moja unakuja kufanya nini? Biblia inasema wakuu wa mkuu, watu wa mkuu atakayekuja. Ufunuo 13 anasema huyu alitiwa jeraha, lakini jeraha lake likapona. Maana yake dunia hii itake isitake itakuja kutawaliwa tena na dola ya Rumi. Roman Empire itainuka tena, itakuja kuitawala dunia yote kama ambavyo walishawahi kuitawala. Sasa ili waitawale, ili dola ya Rumi irudi, lazima kuwepo mifumo. Mifumo ile ambayo itasababisha wewe na mwingine muungane na mfumo huo. Biblia inasema hakutakuwepo kuuza wala kununua mpaka umejiunga na serikali ile, umepigwa chapa ya mnyama, yani 666. Lakini chapa ya mnyama, chapa ya Antichrist haupigwi kwa kulazimisha, ila mfumo utakulazimisha. Sasa hapa kinachofanyika sasa, kwenye kitabu changu nimechambua waziwazi viongozi wa dini madhehebu mbalimbali, wakiwa Wakristo, Wayahudi na Waislamu, wamesha saini mkataba wa uanzishwaji wa dini moja. Uanzishwaji wa dini moja wameshakubali, kwa sababu hawana njia nyingine, ni lazima kuungana kufanya hilo jambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ushahidi upo na mkataba wenyewe nimeuchapa kwenye kitabu kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kiitalia mpaka na Kiarabu, upo kwenye kitabu changu. Kwa sio swala la kufikirika, viongozi wamesha saini. Kwa hiyo hapa ninachotaka nikueleze kwa hatua ya viongozi hawa wakisimamiwa na Papa huyu aliyopo Francis, wamesha saini mikataba mbalimbali ambayo inatupeleka kwenye dini moja, na tayari jumuiya ya Ulaya imehusishwa. Na vitabu kisoma nimeweka lini na tarehe ngapi, nani, na picha zao zipo, wanasaini na sahihi zipo. Kwa ndugu zangu wa Kristo, naongelea Mkristo anayesubiria kunyakuliwa, wewe ndiye anayekutafuta. Yesu anasema myaonapo hayo changamka. Kama unafikiria kwamba dunia ipo, dunia inafika mwisho. Watu hawa watatumia mifumo iliyopo. Wewe na mimi tusipoilinda imani yetu tunakwenda na maji. Hawatakuja kibabe, watakuja na mifumo. Kwa mifumo hii ndiyo itakayofanya watu hawa duniani waingie.
Kwa maandalizi yameshafanywa. Makao makuu ya dini hii imejengwa Abu Dhabi. Mwaka huu jengo lile linazinduliwa hapa Falme za Kiarabu. Jengo la pili limejengwa Ujerumani la Chrislam. Maana yake ni jengo la ibada, wanaingia Wakristo, wanaingia Waislamu, wanasali na uruhusiwi kugusa dini ya mtu mwingine. Kama unahubiri, hubiri habari zako wewe. Kwa inaitwa jengo la wana wa Ibrahim, Abrahamic family. Wanakutana kwenye jengo lao, wanaabudu. Bwana asifiwe. Lakini hii ni maandalizi ya kuelekea kwenye unyakuo wa kanisa. Kwa hapa ninapoongea siongelei habari nyingine, kanisa la Bwana tunakwenda kunyakuliwa, tukae tayari. Huwezi ukafundisha unyakuo bila kufundisha dalili za kuelekea unyakuo. Kwa hizi ni siku za mwisho, ni siku za hatari. Upendo wa wengi utapoa, watu wataikana imani, watu watamkataa Yesu, watu watakwenda na dunia, mwisho wao watakwama. Tunaweza kuwa na mtindo wa mahubiri tukaishia kwenye mahubiri ya kusimua. Tusipopeana tahadhari, tunaweza kujiona tupo, kumbe hatupo. Nimeeleza makanisa 7 ya Uturuki. Uturuki ilijaa Wakristo. Leo hakuna Mkristo hata mmoja. Kienda Uturuki kumpata Mkristo ni neema ya Mungu. Huwezi ukaliona kanisa hadharani. Lakini mji ule uliojengwa ukafikiria kwamba upo, kumbe ule mji haupo. Yesu anasema shika sana ulicho nacho. Naongea na wewe, shika sana ulicho nacho. Kama unafikiria bado tupo, mimi nakwambia hatupo. Haleluya. Kwa hiyo kitabu hiki cha Chrislam nimeeleza vitu vingi, siwezi kuvieleza kwa dakika moja, kwa sababu kitabu nimekiandika mwaka mzima. Kwa sio rahisi sana kwa dakika 45 nikaeleza kila kitu. Lakini atakayesoma hatapata hasara kwa kile anachokisoma. Lakini lengo uelewe, hatupo. Tunaondoka sisi. Lakini je, Yesu atakaporudi hataikuta imani duniani? Imani Yesu ataikuta? Wewe leo unayeshindwa na majaribu madogo, unakosa hela ya kula, unajilipua. Itakapofika saa ya kwamba utauza, utanunua mpaka uwe na chapa ya mnyama, utakataa chapa ya mnyama ujara. Kama leo namkataa Yesu, unaongwa, unakula rushwa. Je, utaistahimilia siku ile? Kwa lazima tufanye mazoezi ya uvumilivu. Nasema lazima tufanye mazoezi ya uvumilivu. Mahali ukikutana na rushwa sema no. Kwa hapa tunaweza kudanganyana, tunafanyaje? Tukapigana entertainment. Mahubiri ya entertainment lazima yafike mwisho. Yesu anasema watakuja makristo wa uongo, watasaini mikataba ya namna hii. Na wewe ukiona kiongozi wako amesaini ameingia, unasema oh, na mimi naenda. Kuna patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu, kati ya anayeamini na siamini? Kuna patano gani? Lakini ukiona tunaletewa solidarity, tunaletewa umoja wa kidini ambao unatupeleka kuabudu Mungu mmoja wa kwao, hatuwezi. Ndio maana walikataa na matengenezo wakauawa. Walilinda imani, wakaitetea imani. Na wewe Yuda anasema kitabu cha Yuda, tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa leo Mungu aamshe roho yako kwamba Nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni za hatari. Wengi watataka kwenda mbinguni, hawatakwenda kwa sababu ya kujiregeza. Mimi nimeyasema haya kwa lengo la kupa tahadhari. Daniel alionyeshwa, tunalisubiri juma la saba. Tunasubiri unabii utimilike juma la saba. Kama juma la saba linakuja, haliji ghafla, maandalizi yapo. Kwa moja wapo ni haya. Serikali moja haitaepukika, dini moja haitaepukika, sarafu moja haitaepukika, kwa sababu huyu ndivyo alivyotabiriwa anakuja. Mpinga Kristo ni nini au ni nani? Mpinga Kristo maana yake ni yule ajifanyaye kuwa Kristo. Ndio maana yake. Kwa watu wengine wanaposoma mpinga Kristo wanafikiri ni mpinzani. Yeye atakuja kama Masihi, kama Yesu. Wayahudi walimkataa Yesu. Leo Wayahudi wanamsubiri Yesu wao. Kwa hiyo hapa lazima uelewe kwamba atakapokuja huyu, lazima nabii wa uongo awe Myahudi, lakini kiongozi wa serikali lazima atoke kwenye dola ya Rumi. Kwa nabii wa uongo, kwa sababu ni Myahudi, yeye ndiye atakayefanya watu wengine wamwamini yule, anasema huyu ndiye Masia. Miaka 7 ya mwanzo, miaka 7 ina sehemu kuu mbili. Miaka 3 na miezi 6 atafanya amani. Biblia imesema Danieli 27 atafanya amani na watu wengi, atasaini mikataba ya amani, hakuna vita. Yeye anakuja kama mfalme wa amani. Atasema hizi dini zimetugombanisha, mimi naleta dini isiyokuwa na ugomvi, wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo maana yake anakuja kama mfalme wa amani, kama mpatanishi, watu watamwamini wengi. Miaka 3 na nusu ya mwisho ndipo atakaposimamisha chukizo la uharibifu. Tayari Wayahudi ameshawajengea hekalu lao. Ndani ya hekalu atakalokuwa amejenga, anaingia mle ndani, kwanza anajitangaza yeye ni Mungu, lakini la mwisho ataingiza nguruwe ndani ya sinagogi. Kwa Wayahudi nguruwe ni chukizo. Ndipo atakaposema kumbe huyu siye. Na atakapotaka yeye aabudiwe kama Mungu, watasema huyu siye. Ndipo watamkumbuka yule waliyemchoma kwamba ndiye aliyekuwa Masihi wa kweli. Heri yako wewe uliyemwamini yule waliyemchoma. Heri yako wewe uliyemwamini Yesu leo. Vumilia. Nasema vumilia. Yesu anarudi. Yuko marangoni. Yuko marangoni. Yuko marangoni. Yuko marangoni. Kwa kama una imani, jifunze imani. Kama una imani, jifunze imani. Imani inalindwa, imani inatetewa, imani inaweza kufa na imani inaweza kuishwa. Leo Mungu aiuishe imani yako. Mpe Bwana makofi. Leo nimealika watu wote ukiwemo na wewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini leo nikamwalika rafiki yangu, ndugu yetu Anton Maboto, mkurugenzi wa Uduzungwa, lakini pia amekuwa ni rafiki yetu sana kwenye kazi ya Mungu mahali hapa tangu tunaanza, tuko pamoja naye. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini nikaona pia nisisahau kumwalika ndugu yetu mkurugenzi mtendaji wa shule zetu za St. Matthew, St. Max, Victory Ujenzi. Nafikiri shule zetu mnazifahamu zile. Ndugu yetu Peter Mtembei, nikasema naye pia awe miongoni mwa wageni maalum. Kwa na yeye yupo na amekuja na staff yake yote. Kwa leo tunapokwenda kuzindua, mimi naomba niseme mwenyewe. Tunapoongelea ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja, nianze kwako ndugu mgeni rasmi pamoja na ndugu wapendwa wageni waalikwa. Kwanza kabisa, neema ya Mungu iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipekee namshukuru Mungu kwa hatua hii ya leo ya kuweza kuandika kitabu hiki na kufikia siku ya leo kukizindua. Kutokana na kazi zilivyo na shughuli nyingi tulizo nazo, namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha. Mwaka huu, mwaka jana, kuanzia mwaka 2000 na labda niseme kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2022, nimeweza kuandika vitabu vingi vidogo vidogo, lakini vitabu vikubwa nimeandika jumla ya vitabu 8. Kwa sio kazi rahisi kuandika, lakini mimi namshukuru Mungu napata nafasi ya kutulia, kusoma, kuandika, kutafiti. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Misingi Ikiharibika, Mwenye Yake Atafanya Nini? Kuna volume 1, kuna volume 2, kuna volume 3. Vitabu hivi vitatu vinaelezea vipindi 7 vya kanisa, kuanzia kanisa la jangwani. Kanisa la jangwani wengine huwa walijui, lakini Biblia inalitaja kanisa la jangwani ambalo ni wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea wapi? Kanaani. Lakini nimechambua humo ndani kwa nini wana wa Israeli walitumikishwa miaka 430. Nikataja ile miungu ambayo Mungu aliipiga kwa mapigo 10. Nikachambua Mungu mmoja mpaka Mungu mwingine. Nikaja kwenye kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Sardi, Thiatira, Philadelphia, Laodikia. Haya makanisa yote 7, kwa nini leo hayapo? Walikutana na vitu gani? Kwa humo ndani nimechambua haya mamiungu haya yaliyoingizwa ndani ya kanisa kama Mapruto, haya Mamedusa, haya Jupiter, haya mamiungu yanafanya kazi gani haya? Kwa ukisoma vitabu vile utaelewa vipindi 7 vya kanisa viko mle. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini nimeandika kitabu kingine kinaitwa Maono na Mbeba Maono. Kuna watu wana maono yaliyokufa hawajayabeba, lakini kwa kitabu hiki utaelewa wewe ni mbeba maono au na maono yaliyo hai au na maono yaliyokufa. Nilifundisha kitabu kile, nimetoa kitabu kikubwa kiko hapo cha Maono na Mbeba Maono, kitakusaidia. Kitabu cha 4, cha 5, nimefundisha kitabu ambacho, nimeandika kitabu ambacho kinabeba nguzo 7 za wokovu. Nguzo 7 za wokovu naanzia toba. Mtu hawezi kuokoka bila kutubu. Nguzo ya pili ni msamaha. Ukishatubu unasamehewa. Halo? Na ukisamehewa nao wajibika kusamehe. Ni nguzo ile.
Nikaandika nguzo ya tatu, nguzo ya nne, nguzo ya tano, nguzo ya sita, nguzo ya saba. Maana yake nimeandika toba, msamaha, imani, uaminifu. Nikaja kwenye zile karama, nikaja kwenye zile huduma. Yote hayo ni kitabu kikubwa, ukisoma kitakusaidia. Lakini kuna kitabu kingine cha saba kinaeleza siku za mwisho na mpinga Kristo, namba 666. Utasoma utaelewa. Na kitabu cha nane ni hiki ambacho tunakizindua leo cha Chrislam. Vile vingine sikuvizindua kutokana na mazingira yaliyokuwepo, lakini hiki lazima kizinduliwe kwa sababu kina umuhimu wake ndani ya taifa, kina umuhimu wake ndani ya kanisa, kina umuhimu wake ndani ya jamii. Asomaye na afahamu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kutokana na umuhimu wa kitabu hiki, nikaona leo niite, nialike mkurugenzi wetu huyu wa Udzungwa aje atuzindulie kitabu hiki. Kwa leo tunatangaza rasmi tunakwenda kuzindua kitabu cha Chrislam ili kila mtu ndani ya nchi hii, hasa jamii ya watu waaminio, wakisome kiwasaidie. Kutokana na unyeti wa kitabu hiki, inalazimika tuchape nakala nyingi, na kitabu hiki ni cha rangi. Huwezi ukaweka picha usiweke rangi, kwa sababu sehemu nyingi ni rangi. Karibu chote ni cha rangi, chote ni cha rangi. Tumekusudia mwaka huu kuja kufika Desemba tusambaze nakala 10,000. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini huko mbeleni tutaendelea, kwa sababu kitabu hiki hakiwezi kuexpire. Kitaendelea kuwepo, tutaendelea kuduplicate kadiri tunavyoweza. Kwa leo ni kuombe mgeni rasmi uniunge mkono pamoja na wageni waalikwa kuweza kufanikisha kazi hii ya uchapaji wa vitabu vingi kwa haraka haraka. Nakala kama 10,000 tunahitaji milioni 50. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa lengo langu nataka nikusanye milioni 50 zitakazosaidia uchapaji wa vitabu ili viweze kusambaa ndani ya nchi kwa haraka iwezekanavyo. Zaburi ya 18 mstari wa 25, Biblia inasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu utajionyesha kuwa ni mkamilifu. Maana yake ni nini? Unaponyosha mkono kuifadhili kazi ya Mungu, Mungu naye anaifadhili kazi yako. Hakuna sadaka ya mtu itakayotolewa mbele za Bwana ikapotea. Mimi kuandika vitabu sikujilazimisha, niliambiwa na Mungu. Sikuwa na fedha, lakini mimi tangu nimeokoka huwa napenda mchungaji akihubiri mimi naandika. Kwa nina madaftari mengi kweli kweli. Lakini sikujua kwamba naelekea kuwa mwandishi wa vitabu, ila nilikuwa naandika. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kwenye ibada nimetulia. Mimi naandika. Kwa kitendo kile kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Sasa mwaka 2015 sauti ndani ilisema nami nifungue kiwanda cha kuchapa vitabu. Sasa aliyesema nami ni Mungu. Kwa nilichokifanya, nilikuwa na uwanja mmoja, heka moja nusu, ilikuwa Madale pale karibu na kwa Mzee Kawawa. Ule uwanja nikapata mteja.
Nikasema huu nauuza na kwenda kufungua kiwanda ili watu wa Mungu niweze kuwasaidia, kwa sababu kisha maliza kuhubiri maandishi hayapo. Kwa nikauza kile kiwanja nikapata almost milioni 70. Mpe Bwana Yesu kabisa. Nikaongeza milioni 30 nikapata milioni 100. Nikaenda kupakia mashine China za kuchapa vitabu. Mashine ipo na kila kitu kipo kwa ajili ya uchapaji. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Lakini vitabu hivi vinamshukuru Mungu, wako watumishi wa Mungu, wachungaji wanafundishia makanisani kwao, ambao wamekiri wakasema endelea, tunakuelewa. Na kabisa kuna mmoja aliniambia, bwana, kwenye eneo langu la kanisani usilete vitabu kabisa, utaniumbua rafiki yangu. Maana mimi na copy na kupaste, nikwambie mimi ni mwanafunzi wako asili. Kaambia baba mchungaji endelea. Maana yake na mimi ni mwalimu wa walimu. Kubali na wewe mimi niwe mwalimu wako. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, ili tuweze kukamilisha kazi hii tunahitaji kuifanya kwa umoja. Kwa niwaombe ndugu zangu waumini, mgeni rasmi atatuongoza. Tuna mgeni mwalikwa ndugu yetu Peter pamoja na wengine watatusaidia sehemu ambako wataweza. Lakini lengo, kisoma Ezra 10:4 anasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tuko pamoja nawe, uwe na moyo mkuu kaitende. Wakati wanajenga kina Ezra hawakujenga peke yao. Koreshi alitoa mali, anawaandikia anasema, na nyinyi mlio watu wake popote mlipo toeni mali, ungeni mkono, kazi ya Mungu iendelee. Kwa na nyinyi leo mko hapa, tusiishie kumwambia mchungaji Katunzi somo zuri, somo zuri, tulipanue, tumwezeshe huyu mwalimu na mchungaji aweze kuandika na afikie malengo. Kwa niwaombeeni ndugu zangu, muniunge mkono. Naomba ndugu zangu muniunge mkono. Narudia ndugu zangu, naomba muniunge mkono. Narudia, naomba muniunge mkono. Vitabu hivi vinunueni. Tutakapokwisha kuvizindua, tutaita baadhi yenu ambao mnaweza kuchangia kiasi fulani, changieni, saidia. Na rafiki yangu mmoja nimesoma naye sekondari, anaitwa Bashiru Abdu, ni Muislamu. Nilimwalika, alikuwa anakuja lakini amepata dharura, kanitumia 500,000. Mpe Bwana Yesu makofi. Nimesoma naye, nimelala naye bweni moja, nikamwambia bwana, nimeandika kitabu kinaitwa Kiislamu bwana, kinakuhusu na wewe bwana. Njoo. Alikuwa anakuja lakini kapata dharura, kashatuwekea shilingi 500,000. Mpe Bwana Yesu makofi. Kitabu ni kizuri, kila mtu atasoma, nakala yake nitampelekea asome na yeye. Maana kule ndani kuna pana na mashehe wanasaini mkataba ule, wamesaini mashehe. Kwa hiyo yeye ataelewa kwamba anahitaji kunyakuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme hayo machache. Baada ya maneno haya tunajiandaa na kwenda pale kwenye meza kuweka kata ule utepe wa uzinduzi wa kitabu chetu, and then utakuja hapa, kuna vitabu kadha wa kadha hapo ambavyo utatusaidia. Basi nafikiri una la kusema, utasema. Bwana asifiwe. Basi kwa muda huu ni kuombe ndugu mgeni rasmi usogee hapa mezani utusaidie sasa kwa ajili ya kuzindua kitabu chetu kama tulivyokuomba. Ndugu Peter karibu. Mama karibu, njoo tu. Bwana asifiwe. Naomba mpige makofi ya shangwe kabisa. Basi naomba niombe wakati anakata utepe sasa, mkiomba ndio tunazindua hivyo. Inua mikono yako juu kanisa zima. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, leo ni siku ambayo tuliitegemea, na wewe ni Mungu uliyetuwezesha na ukatufungulia mlango na milango. Itazame siku ya leo kitabu hiki cha Chrislam na kiweka rasmi, Na mtumishi wako uliyemleta leo ndugu yetu Anthony kwa ajili ya kazi hii Bwana, na kiweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anakata utepe sasa. Makofi kwa Yesu na vigeregere. Haya, ongeza makofi kabisa. Haya, sasa tuje huko juu huko, karibu. Hebu ongeza makofi wakati anakuja. Na vitabu hivyo vilete huku sasa vya uzinduzi. Haya, karibu baba.
Kwa nafasi hii nishukuru pia kuwepo chini ya mwamvuli huu wa kanisa zuri la EAGT City Church. Bwana asifiwe sana. Na bila kupoteza muda niseme tu kwamba leo baada ya kupata mwaliko huu nikaona heshima hii ni ya kwangu mimi na mke wangu. Bwana asifiwe. Kasema nije na mke wangu mumfahamu, na harusi yetu ilikuwa nzuri na baba yetu alikuwepo pia, Mchungaji Katunzi. Bwana asifiwe sana. Basi kwa nafasi hii nichukue tu dakika moja nimpe awasalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Lea Maria. Nimefurahi kujumuika leo nanyi katika ibada hii. Mungu awabariki sana, nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii kuzungumza mambo machache kama ifuatavyo. Mchungaji kiongozi ndugu Florian Josephat Katunzi, wajumbe wa baraza la uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi, halmashauri ya kanisa, washirika wote wa kanisa hili zuri sana la EAGT City Center, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya upendo mkuu kwa ajili ya kunipa na kibali cha kuwepo katika madhabahu hii takatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa uzima kuifikia siku ya leo. Tuliitamani sana. Baada ya kupata barua ya mwaliko nikaona nimepata heshima kubwa sana kuja kusimama mbele yenu watu wazuri. Mungu awabariki sana. Kabla ya kuendelea, kwanza niwapongeze. Kanisa hili nafikiri sasa ni kanisa la kimataifa. Tulikuwa tunaabudu pamoja pale ng'ambo kabla hatujaja huku. Lakini leo naona mambo mazuri. Kwa kazi hii kwa kweli mmempa Mungu utukufu na heshima kubwa. Pia niwashukuru sana uongozi wa kanisa la EAGT City Center mkiongozwa na rafiki yangu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu hiki leo. Napenda nishukuru vile vile kwa mapokezi mazuri na kwa maandalizi yaliyofanyika kufanya kukaa kwetu hapa kuwe kwa furaha. Bwana asifiwe. Ninawapongeza kanisa kwa kazi kubwa na ngumu mlioifanya kuandaa uzinduzi huu wa kitabu hiki leo. Aidha, ninapenda kuwashukuru wote mliohudhuria, hususan wageni waalikwa. Tushiriki pamoja katika shughuli hii. Bila shaka mnazo shughuli nyingi mlizoziacha kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi huu. Kufanya hivi kunatokana na umuhimu mlioipa shughuli hii leo katika kanisa hili hapa Kijichi. Bwana asifiwe sana.
Kuwepo kwenu hapa ni faraja kubwa kwangu na kwa kanisa, na ni uthibitisho wa jinsi mnavyothamini masuala yanayohusu kanisa. Zaidi ya yote, mmekuja kwa vile mngependa kuona shughuli hii inafanikiwa. Asanteni sana. Uzinduzi wowote wa kitabu ni tukio la kihistoria, na nafikiri baba pia ameeleza hapa. Ni tukio la kihistoria kwa mwandishi na kwa kanisa husika. Ni jambo linalofanyika kuonyesha uwezo na uelewa wa maandiko na kuyaweka katika hali ya ufafanuzi zaidi kwa wasomaji. Hivi ndivyo ilivyo leo kwako Baba Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ni siku ya kihistoria kwako kwa kuwa ni siku ya uzinduzi wa kitabu kingine kiitwacho Chrislam. Kitabu ambacho kimeongeza idadi katika vitabu vingi ulivyoviandika kama ulivyoeleza. Unaona sasa kitabu hiki ni cha 8. Ni wazi kuwa haikuwa kazi rahisi kwako kukamilisha kazi hii kubwa ya kuandika kitabu hiki. Sote tunafahamu jinsi kazi ya uandishi ilivyo na ugumu na changamoto zake. Kutokana na hilo, sina budi kukupa hongera mtumishi wa Mungu Florian Josephat Katunzi kwa uwezo mkubwa ulioonyesha kwa kuandika kitabu hiki na kukipatia jina la kipekee, yani Chrislam. Hongera sana mtumishi wa Mungu. Kama mnavyofahamu, watu wengi sio wasomaji wa vitabu. Lakini katika kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2, mtumishi wa Mungu Daniel anasema hivi: kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Kwa hiyo Daniel baada ya kusoma vitabu ndipo akafahamu hesabu ya miaka. Hivyo nitumie fursa hii kuwashauri wote mlioko hapa na wengine wasiokuwepo hapa kununua kitabu hiki na kukisoma ili kujua mambo mbalimbali yanayohusiana nao ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja, kama alivyoeleza baba yetu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ndugu mchungaji, tuko hapa kufurahia na kushuhudia uzinduzi rasmi wa kitabu hiki ambacho kitakuwa msaada mkubwa kwa wasomaji ili kumfanya msomaji kufahamu vizuri juu ya habari zilizoandikwa katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Hata hivyo, ninatambua kwamba kuna changamoto kadhaa katika hatua za kukamilisha kitabu hiki ili kiweze kuwafikia watu wengi, hususani hatua za uchapishaji. Bwana asifiwe sana. Sambamba na hilo, umeeleza kwamba inahitajika kiasi cha takriban milioni 50 kwa ajili ya kuchapisha angalau kopi 10,000. Hivyo ukaniomba kuwa mgeni rasmi katika ibada ya uzinduzi na uchapishaji na uchangiaji wa fedha wa kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mchungaji, nisingependa kuwa na maneno mengi kwa sababu zoezi lililoko mbele yetu ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kuchapisha kitabu hiki. Naomba nimalize kwa kusema kwamba mimi kama mgeni rasmi pamoja na mke wangu niseme tumeanza, maana nikisema tumechangia itakuwa ni mwisho. Tumeanza kuchangia shilingi milioni 5 na tayari pesa hizo tumekwisha kuziweka benki kwenye akaunti tuliyoiona kwenye barua ya mwaliko. Bwana asifiwe sana.
Labda nichukue nafasi hii fupi sasa kukabidhi bank slip ya benki kwa baba. Mwisho kabisa niwatakie wote kila laheri katika kazi ya Mungu na maisha mema, na tushirikiane katika zoezi hili la kuchangia. Tumesema tumeanza, tunaendelea kuchangia mpaka milioni 50 ifanye nini? Ipatikane. Tuko pamoja watu wa Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Basi nichukue nafasi hii pia nimwalike Peter. Tunaendelea na uchangiaji. Karibu Peter, mkurugenzi wetu wa St. Matthews Schools. Pigie makofi wakati anakuja. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Na mimi naomba niungane na mgeni rasmi na Baba Askofu Mchungaji Katunzi na kanisa kwa ujumla kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi nzuri na neema kubwa ya kujifunza kutoka kwenye hekima na ufahamu mkubwa wa baba yetu Askofu Mchungaji Katunzi. Naomba tumpigie makofi. Kama alivyotamka mbele yenu, naitwa Peter Tadeo Mtembei, ni mkurugenzi mtendaji wa shule za St. Matthews zilizopo Mbagala Kongowe. Shule ya St. Matthew peke yake inatoa elimu kuanzia elimu ya awali, yani ile ya watoto wadogo mpaka kidato cha sita. Kwa elimu ya awali na shule ya msingi ni kwa lugha ya Kiingereza, tunasema English medium, lakini sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini pia shule ya St. Matthew ina shule zake dada nyingine ambazo ni St. Mark's ambayo na yenyewe iko Mbagala Kongowe, maeneo yale yale, inatoa elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini pia tuna Victory Sekondari inatoa elimu pia ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini pia tuna Ujenzi Sekondari nayo inatoa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini pia tuna shule yetu ya sekondari kwa Iringa inaitwa Imagevosa, nayo inatoa elimu kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini ukiacha hizi ambazo nimezitaja za sekondari, pia tuna shule za msingi nyingine mbili zimeongezeka mwaka huu. Ya kwanza ni Max Academy English Medium, na yenyewe inaanza elimu ya awali mpaka darasa la saba kwa lugha ya Kiingereza, na Ujenzi Pre and Primary School na yenyewe inatoa elimu ya awali mpaka primary kwa lugha ya Kiingereza. Na Baba Askofu na kanisa pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambatana na wakuu wa shule zote hizo ambazo nimezitaja wako hapa, na naomba kwanza labda niwakaribishe na wao tuungane hapa, wakuu wa shule wote waliofika, naomba mfike hapa mbele. Na wakati wanakuja, nafahamu pia unajua leo tumesimama hapa tuna kofia mbili. Baba Askofu pamoja kuwa ni baba yetu wa kiroho na anatufundisha, naomba tu mpange mstari vizuri. Na lakini pia kwenye shule zetu ndiye mwenyekiti wa bodi ya shule. Kwa hiyo leo tuko madhabahuni kwa baba yetu, lakini tuko pia kwa bosi wetu mwenyekiti wa bodi ya shule. Hivyo basi, kwa kuzingatia nafasi kubwa alionayo shule, kama shule tutafanya ya kwetu, lakini na wafanyakazi kila mmoja akasema, mara zote tumeona Baba Askofu anapokuja shuleni na kuombea shule, shule zinabarikiwa sana. Wanafunzi na watoto wetu wanabarikiwa sana. Na wakaona wakagundua siri ni utoaji mkubwa ambao baba yetu Dr. Mtembei na mama ambao ni wamiliki wa shule hizi Wamekuwa wanaifanya katika madhabahu hii. Na wao wakasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kushiriki, wafanyakazi wote wa shule zetu, Baba Askofu, wote wamesema watachangia kwenye hiki kitabu. Ndio maana wamewakilishwa na wakuu wa shule unaowaona hapa mbele. Na wao wanataka kuteka baraka zile, ili unapoombea shule zetu waombee na wafanyakazi wetu mmoja mmoja, ili kila mmoja afanikiwe. Naomba kabla hatujasema tunachangia kwa namna gani, ninaomba ni dakika mbili tu Baba Askofu tueleze jambo. Sisi katika shule zetu tunasema siku zote, pamoja na kufundisha elimu ya darasani, huwa tunafundisha elimu ya maisha kwa watoto wetu wote. Ukiacha elimu ya darasani, na mmeona matokeo, wanafanya vizuri, wanafaulu, lakini tunawaambia kusoma shule ni jambo moja na kuishi maisha ni jambo la pili. Kwa hiyo tunawafundisha elimu ya maisha, na tunapowafundisha elimu ya maisha, swali la kwanza tunaloanza nalo kuwaeleza maisha ni nini. Na tunawaambia tu, kwa sababu ni somo kidogo warefu tunafundishana, tunawaambia kwa ufupi tu, maisha ni maamuzi. Unaamua leo uishi vipi. Namna utakavyoamua ndivyo utakavyoishi na ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Sasa unafanyaje maamuzi? Ili uweze kufanya maamuzi sahihi au yanayofaa, unahitaji kitu kinaitwa taarifa. Kwa Kiingereza ni information. Unahitaji taarifa. Sasa tunasema thamani au ubora wa taarifa unazozipata ndiyo utadetermine, ndiyo utapelekea ubora wa maisha utakayoishi. Kwa sababu taarifa unazopata ndizo zitakusaidia kufanya maamuzi katika maisha. Hivyo ndivyo yatakavyokuwa maisha yako katika maisha. Sasa katika kuishi. Sasa taarifa zinatoka wapi? Taarifa ziko za aina nyingi, na leo hii kinachofanyika, anachokifanya Baba ni kutupa taarifa. Labda nisogeze kidogo pale. Shetani kwa kufahamu kwamba maisha yetu yanategemea taarifa tunazopata duniani, ukifuatilia taarifa nyingi tunazopata ni taarifa ambazo ni hasi, taarifa za kuogopesha, taarifa za kutisha, taarifa za kukatisha tamaa. Ndizo taarifa zimetawala katika ulimwengu, na huo ni mpango kamili kabisa wa shetani. Sasa Mungu kwa kufahamu hilo akatuambia, kisoma katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, Mungu anasema tulitafakari neno lake mchana na usiku. Maana yake ni nini? Leo hii tumesikia habari za vita huko na ugumu wa maisha na kupanda kwa bei za vitu, lakini neno la Mungu linasemaje? Anaposema tutafakari, hamaanishi kwamba tusome tu, lakini tulitumie neno lake. Ndiyo taarifa kutoka kwa Mungu. Tukisikia vita na matetesi ya vita na habari za kutisha na ugumu wa maisha, neno la Mungu linasemaje? Ukisoma katika Mathayo 24 mstari wa 6 anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Tufanyeje? Tusitishwe navyo. Sasa dunia itakwambia vita inapigwana huko, kutakuwa na tatizo katika dunia, ugumu wa maisha. Hiyo ni taarifa. Lakini Mungu naye anakupa taarifa. Hiyo litatokea, wewe usitishwe. Sasa unachagua maisha yako unayafanyia maamuzi yapi? Kusikia habari za duniani, vita na kupanda bei kwa vitu na maisha kuwa mabaya, dunia inakupa taarifa uogope, au usikilize taarifa ya Mungu ambayo inakwambia usitishwe navyo, uendelee kuishi maisha yako. Si mnanielewa?
Sasa ukisikiliza taarifa ya dunia utapata taarifa ya kuogopa, matokeo yake utafanya maamuzi ya kuogopa katika maisha na utaishi maisha kwa kuogopa. Lakini tusiishie hapo. Tunafahamu kuhusu umaskini, tunaambiwa maisha yatakuwa magumu, hali ni umasikini. Ndio taarifa zipo ukiangalia katika magonjwa. Tuko kwenye corona, watu watakufa sana, tunatangaziwa kwenye habari. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo una taarifa upande mmoja, una taarifa upande wa pili. Nayo inasemaje? Mungu anatuponya magonjwa yote. Hajasema baadhi, yote. Kwa hiyo ukisikia huku taarifa ya magonjwa, na wewe sasa una taarifa ya magonjwa, huku upande wa pili Mungu anasema usiogope, atakuponya. Unachukua lipi katika kufanya maamuzi yapi katika maisha? Lakini hivyo hivyo kuna kauli imeenea sana siku hizi ya kuitana watu wanyonge wanyonge. Watu wanyonge hawa, wanyonge hawa, wanyonge hawa. Lakini tumekaa hapa tunataka kwenda mbinguni. Lakini tukisoma Ufunuo mwisho inasemaje? Ufunuo 21 mstari wa 27 inasema mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Sasa unakubalije leo kuitwa mnyonge na unasema unaenda mbinguni? Sasa ukisikia taarifa ya duniani inasema uwe mnyonge, angalia upande wa pili, Mungu anakuambia unakwenda mbinguni, wewe sio mnyonge. Fanya maamuzi kwa kufuata taarifa ya upande wa pili ambayo ni habari njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Taarifa tunazopata ndiyo zitadetermine, ndiyo zitatupelekea tufanye maamuzi gani katika maisha na hivyo tutaishije kama wanadamu. Kwa hiyo ndilo ambalo tunalifanya. Yako mengi, mifano ni mingi, lakini kwa sababu ya siku ya leo sio ya kuzungumza na mgeni rasmi ameshazungumza, sisi tunachangia tu. Ni sehemu, ni somo ambalo tunawafundisha watoto katika shule zetu wote wote kabisa. Pamoja na elimu ya darasani tunawafundisha haya ili waweze kuishi maisha bora, maisha ya mafanikio na maisha mazuri. Wasikae kinyonge nyonge, kimaskini na kuogopa, wakati tuna taarifa nzuri sana kutoka kwa Mungu. Na ndiyo sasa naomba leo hii kanisa zima tuungane. Ndiyo analolifanya baba yetu Askofu Katunzi, ndiyo analolifanya kutupa habari. Wakati duniani tuna taarifa za kutisha na kuogopa, anatuambia Mungu anasemaje. Baba, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana sana sana. Na naomba sisi shule zote za St. Matthew kwa niaba ya Watanzania tukushukuru. Unatupa taarifa, hauchoki, unahubiri moja kwa moja kanisani, lakini unahubiri kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, unahubiri mitandaoni, kwenye YouTube, unatupa taarifa nzuri za Mwenyezi Mungu ambazo zinatusaidia kuwa na maisha mazuri. Na hauishii hapo, unatupa taarifa kwenye vitabu. Ukitaka maisha yako yabadilike, acha kusikiliza habari mbaya, acha kusikiliza habari za kutisha, acha kusikiliza habari za kuogopesha. Sikiliza, pata habari nzuri, sikiliza, pata habari za mafanikio, sikiliza, pata habari zinazokuambia utafanikiwa na utakuwa na afya njema. Zile nyingine ni uovu wa shetani na uongo, achana nazo, chukua hizi. Unazipata wapi? Mimi siku zote nasikiliza mafundisho ya Askofu Katunzi, yananisaidia, yananijenga, yananiinua. Na kama shule tunafanikiwa kwa kusikiliza taarifa kutoka kwako Baba Askofu. Ndiyo maana tunakwenda vizuri, watoto wetu wanakwenda vizuri na wanafanikiwa. Acha na watu wanaoogopa, jiunge na watu waliofanikiwa. St. Matthews chini ya Askofu Katunzi na shule zetu zote tuna taarifa nzuri kwa watoto wetu, tuna taarifa nzuri kwetu wenyewe, tuna taarifa nzuri kwa shule zetu. Ndio maana tunafanikiwa na tunasimama na kumtukuza Mungu kwa yote. Nilitaka Baba Askofu na mgeni rasmi nichukue nafasi hii kidogo niwaeleze hili ni jambo muhimu, na sisi tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Sasa kwa kuwa tunapenda taarifa na sisi ni wanufaika, tukasema ni lazima tufike kwa furaha tuchangie Baba katika kitabu hiki ili watu waweze kupata taarifa nzuri na kufanikiwa zaidi. Sasa hapa mbele wakuu wa shule wote wapo.
Shule zote wafanyakazi kama nilivyoeleza wamechanga. Nitaomba nimkaribishe mkuu wa shule kutoka, labda niwatambulishe kwanza. Kuanzia huku ni Mr. Simon anaitwa mkuu wa shule Ujenzi Sekondari. Naomba wapungie mkono tafadhali. Anayefuata ni makamu mkuu wa shule ya sekondari St. Max, Mr. Mkali, amemwakilisha mkuu wa shule. Asante sana. Na anayefuata ni Mr. Mlelwa Ponsiano, mkuu wa shule ya Victory Sekondari. Anayefuata ni Madam Grace, mkuu wa shule St. Matthews Pre and Primary. Tafadhali wapungie mkono. Anayefuata hapa ni makamu mkuu wa shule St. Matthews Sekondari. Naomba wapungie mkono, amwakilisha mkuu wa shule. Na mwisho ni Madam Devota, mkuu wa shule ya Pre and Primary Max Academy. Naomba wasalimie, asanteni sana. Sasa kwa umoja wao naomba mmoja tu atazungumza kwa niaba yao, na nimkaribishe mkuu wa shule Ujenzi Sekondari Mr. Simon azungumze kwa niaba, ni kueleza tu kiasi ambacho wafanyakazi wote wamechanga na wanakwenda kuchangia kwa ajili ya upatikanaji wa kitabu na taarifa kwa jamii.
Unafanya mambo ambayo, unatenda mambo ambayo haufananishwi. Kwa niaba ya shule zote za Mwechelo, huyu ni bosi wetu, wafanyakazi wote, Baba Katunzi wanakupenda sana. Na wafanyakazi wengi wana madhehebu yao, wana makanisa yao. Ili tukuonyesha tu umoja huu, wamekuja. Simameni huko pale wote. Wafanyakazi wote simameni. Asante, mkae. Kwa uchache wao wanasema tunaanza tu, na sisi tunaanza. Wakuu wote wana viasi vyao na kiasi, lakini wale wote na shule zote tumechanga milioni 3 kwa kuanza. Hii ni wafanyakazi wote wa shule zote, Ujenzi, Max Academy, Max Secondary, Victory, Imagevosa, Primary, kila kitu. Huu ndo bosi wetu. Bwana asifiwe sana. Baba mchungaji Pastor Katunzi tulikuja kukimbia naye jogging asubuhi saa 12. Huyu mzee ana upendo wa ajabu sana na anajishusha sana. Bwana asifiwe sana. Tunampenda, tunamjali, tutanunua vitabu vyote tukasome, tukawatangazie mpaka wazazi wa shule zetu, tutawaunga mkono, wakuunge mkono. Mungu akubariki sana. Amina.
Amina. Asanteni sana wafanyakazi wote na viongozi kwa kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wetu wa bodi. Na mimi basi kwa kumalizia, kwa niaba ya Dr. Tadeo Mtembei na uongozi mzima wa kampuni ya Mtembei Holdings Limited, na kwa niaba yangu binafsi, tunachanga sisi binafsi jumla ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kitabu. Asante sana baba, Mungu akubariki. Amina. Asante kanisa, Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nakosa maneno. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema. Naomba wafanyakazi njooni wote. Haya, naomba niombe kwa ajili ya shule kwanza. Baba, ninakushukuru kwa msaada huu, kwa ufadhili huu, kwa sadaka hizi ambazo watumishi wako wamezileta toka kwa mgeni rasmi kwenye kampuni yake, toka shule hizi zetu zote za St. Matthew, St. Max, zote zote zote. Bwana, naomba unyoshe mkono Kesho watoto wanaingia kwenye mitihani. Na uomba mkono wako uende pamoja nao. Bwana ukawalishe, Bwana ukawanyweshe. Mkono wa baraka na mkono wa neema ukawe juu yao. Bwana Yesu, ninaomba watoto wote wafaulu daraja la kwanza na daraja la pili. Ninawainua wote katika jina lako Yesu. Wawe vichwa wasiwe mikia. Wape uelewa zaidi ya uelewa, wape ufahamu zaidi ya ufahamu, wape mpenyo zaidi ya upenyo. Mungu liye hai, nafungua malango, hakuna atakayeyafunga. Bwana, umesema shule hizi maadamu zimekutumikia wewe, zinakwenda kung'aa ndani ya taifa hili. Waliozishusha watashuka wao, wakati zenyewe zinapanda. Tupe nafasi yenye nafasi, na achilia roho ya ufaulu kwa watoto wetu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.